Ya darasa la nane KCPE pamoja na tathmini ya elimu ya shule ya msingi nchini KPSEA imeingia siku ya pili leo huku kukiwa na changamoto mbalimbali ikiwemo mvua kubwa inayoshuhudiwa maeneo tofauti nchini. Serikali aidha inasema kuwa imeweka mikakati kabambe kuhakikisha mitihani hiyo imefanyika kama ilivyoratibiwa, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Andrine Kilemi.
Ni siku ya pili ya mitihani ya kitaifa nchini KCPE na KPSEA. Wanafunzi wa darasa la nane leo wakiandika mitihani ya sayansi, Kiswahili lugha na insha, huku wale wa gredi ya sita wakifanya mitihani ya sayansi, Kiswahili pamoja na lugha ya ishara. Serikali kwa upande wake ikisema kuwa imeweka mikakati ya kutosha kufanikisha usafirishaji wa mitihani hata katika maeneo ambapo mvua ya mafuriko inashuhudiwa.
Like Marsabit and areas of northern Kenya, including areas of North Rift, we have choppers, and actually even yesterday, choppers were used in taking exams from the distribution centers to the respective schools.
Today, I have been informed by our regional director for Eastern that rains have subsided in Marsabit and Wajir. There are some little rains in some parts of Ukambani, but we are managing it. Again, I've said we are adequately deployed and we are making sure that the examinations arrive in schools.
Katika kaunti ya Kakamega, mtahiniwa mmoja wa gredi ya sita katika shule ya msingi ya Isongo, eneo bunge la Mumias Mashariki, anauandika mtihani wake kutoka hospitalini baada ya kuugua alipokuwa akijitayarisha kuelekea shuleni kwa mitihani.
She's trying, and even the invigilators who are there, those who are taking care of her, are trying together with the nurses in charge. They are trying to see to it that at least she writes her exams.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu akikagua ufunguzi wa mitihani ya kitaifa amesema kuwa Wizara ya Elimu imeweka mikakati kuhakikisha wanafunzi wanaougua wanapokea mitihani yao hospitalini.
Otherwise, the 21 we have in Nairobi, the exam papers are being taken to the hospital and they are actually doing the exams.
Katika gereza kuu mjini Kitale, watahiniwa 15 wanaofanya mtihani wa KCPE huku wakielezea furaha yao kwa nafasi hiyo adimu, wakisema sasa wana uwezo wa kuwafikia ndoto zao kielimu.
Nachomshukuru Mungu ni kwamba nimekalia mtihani huu na mtoto wangu msichana ambaye pia naye amefanya mwaka huu. So kwa hivyo mimi nitia moyo. Hata nami namueleza, unaona masomo ni mazuri, hata baba yako nimesoma. Sasa soma zaidi kwa sababu namtegemea.
Mitihani hii ya kitaifa ya shule za msingi itakamilika kesho Jumatano, hii ikiwa ni mara ya mwisho kwa mtihani wa kitaifa wa KCPE kufanyika humu nchini baada ya takriban miongo 4. Andrine Kilemi, TV47.